Tunajenga chama chetu kwa hoja, tutaimarisha chama chetu na tutaweza kujenga nchi yetu, na tutakuwa tayari kushirikiana na vyama vyote vya siasa. Kuna wapuzi wanaouliza kwa nini mnaunga mkono CCM, kana kwamba CCM sio chama cha siasa, na pengine hawajasoma katiba ya TLP. Tutawasomesha leo katiba ya TLP. Sio mtutafutie marafiki na maadui, eti mradi tu mtu amevaa ngozi ya kondoo kumbe ni mbwa mwitu. Sasa kama CCM wanafanya yale tunayotaka, tuwakatae. Kama CCM ndio wanajemadari, nahodha anaongoza meli hiyo, sisi tukachonge wa kwetu. Tumejaribu, taeleza huku mbele jinsi tulivyojaribu na sisi kuchonga rais wetu wa TLP. Watu kama hao wakina Magufuli hawapatikani wengi. Kwa hiyo ninachotaka kuambia ni kwamba sisi viongozi kwa kupitia vikao vya chama kidemokrasia katika kutafuta mgombea sahihi. Nasikia kuna na mwingine amekuja hapa na zurura zurura anataka kugombea urais. Kwa nafasi ndani ya TLP ya urais imekushajazwa na Dr. John Pombe Magufuli.
Magufuli hoye! Magufuli hoye! MREMA hoye! MREMA hoye! Polepole hoye!
Kuamini. Katibu mkuu wakati niko njiani nimechelewa kidogo, ananiambia kuna mtu amesema umemwalika. Nikualike kwa sababu gani? Kwa sababu umesema tu unagombea urais ndani ya TLP. Nikamwambia tafuta vyama vingine vyenye nafasi. TLP hatuna nafasi. Imekwisha jazwa. Na imejazwa kwa usahihi na kwa ukamilifu. Na sio kwamba nitaeleza kwa nini tunampenda Magufuli. Hiyo agenda ya kumtaka Magufuli kwa gharama yote sio agenda ya mtu mmoja au kamati kuu ya TLP peke yake au secretariat au kamati kuu. Ni halmashauri kuu ya taifa ya TLP na mkutano mkuu wa taifa wa TLP. Kwa hiyo kwa kauli moja tumekubaliana hatutaweka mgombea. Hatulazimiki kuweka mgombea yoyote, ingawa tunawaona wanarandaranda hapa wakiamini kwamba hakuna nafasi tupu, nafasi wazi ya kugombea urais kwenye chama cha TLP. Hiyo nafasi imejazwa na Dr. John Pombe Magufuli. Ndio, anatosha, anafaa, hatuhitaji mbadala. Uongo kweli? Asante sana. Kwa hiyo tumekubaliana kwamba hatutaweka mgombea, aliyeko anatosha, anatimiza haja zetu, mahitaji yetu. Kwa hiyo kwenye uchaguzi wa Oktoba 2020 tunamuunga mkono na tunataka tutamke waziwazi hapa.
Magufuli hoye! MREMA hoye!
Asante sana. Naomba nitakuwa mwizi wa fadhila kama sitawashukuru sana kwa jinsi ambavyo mmeshiriki kikamilifu katika zoezi hili. Hamkuniachia. Na nimeambiwa jana moyo ulioonyeshwa kwa wajumbe wa halmashauri kuu jana, ina maana mimi na deni kubwa kupata watu waaminifu, watu wa kweli, watu waliojiunga na TLP kwa maslahi ya chama chetu. Sisi wajinga hatuwezi kujiunga kwenye chama tu kisichokuwa na malengo, Sio na mikakati tupo tupo tu, eti mradi ni chama. Hatutaki kuwa chama cha ngoma bwana, maana hata ngoma wanaweza kuunda chama chao. Si tuna malengo yetu ya kisiasa, tutanufaika vipi huko tunakokwenda? Kwa hiyo ndio sababu tumeamua sisi tutamuunga mkono Dr. John Pombe Magufuli. Nyeshe mvua, litoke jua, mgombea wetu ni Dr. John Pombe Magufuli. Ndugu zangu wa Tanzania, nasema tena nawapongeza sana kwa namna ambavyo mmeshiriki kamilifu katika huu mchakato.
Ndugu Bashiru alinieleza niwakumbushe umuhimu wa kuzingatia misingi ya kitaifa, na ninayo furaha ni kama ndugu Bashiru alizungumza na mwenyekiti hapa, kwa sababu ile misingi aliyoisema ndio ndugu Bashiru alisema niwaambie. Hongera sana mwenyekiti. Mmoja alisema ni umoja ni nguvu, tujitegemee, tulinde uhuru na tuendelee kuchapa kazi. Ndugu mwenyekiti, mimi sitaeleza mambo makubwa yaliyofanyika na awamu hii kwa sababu umeyaeleza vizuri mno. Umeeleza reli ya kiwango cha kimataifa, lakini katibu mkuu ndugu Limo ameeleza sasa treni inafika Arusha, tena inafika Moshi kwa shilingi 11,000. Ni treni ya kiwango. Mimi nimepanda mara moja. Tunakula mle, tunakunywa na kuchimba dawa umo umo. Lakini ndugu mwenyekiti, nimepokea rai ya makamu wako kutoka Zanzibar kwamba kweli mzee Shein anamaliza muda wake, na rai ya makamu ni kwamba tukiwawekea kijana mzuri, basi na yeye hataona ajizi kufanya uamuzi ambao wewe umeshatoa uongozi. Nimepokea, nitawasilisha kwa wakuu wa chama na tutazingatia.